Fahamu kwamba hakuna daraja la kutoka kuzimu kwenda mbinguni. Kuna daraja pekee tu la kutoka duniani kwenda mbinguni. Na hilo daraja ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana yeye ni njia ya kweli na uzima, ilivyoandikwa kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6 kwamba yeye ni njia ya kweli na uzima ya kwenda kwa Baba. Maana pasipo kupita hiyo njia ya kweli na uzima ambayo ni Yesu Kristo, kumwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumkiri moyoni kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba ni Bwana, hakuna atakayeweza kufika kwa Baba. Na kama bado hujamwamini Yesu, tubu leo kwa hilo jina linaitwa Yesu Kristo, atakusamehe dhambi zako. Na daraja hili linaitwa Yesu Kristo linatumika tu pale ambapo bado unaishi duniani, bado hujatoka kwenye hili gamba au hili jumba linaitwa mwili. Bado ukiwa unaishi duniani ndipo unalitumia hili daraja. Muda unaruhusu, mwamini Yesu, tubu dhambi zako, atakusamehe. Na hii sala ya toba ina kanuni zifuatazo. Mwambie Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako ya thamani. Pia futa jina langu kwenye kitabu kile cha mauti, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ndio maana Yesu alipowaagiza wanafunzi waende wakahubiri, pia wakifanya maajabu kama vile kuponya wagonjwa na kutoa pepo, waliporudi walishangilia mno wakisema, Yesu, hata pepo nao wanatutii. Yesu hakushangazwa na zile sentensi wanazosema kwamba pepo wanawatii, bali aliwaambia jambo hili, hakikisheni majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo Yesu hafurahii tu kwamba tunafanya miujiza, anachotaka kwamba tuhakikishe majina yetu yameandikwa mbinguni. Hapo ulipo hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Hizi ni siku za mwisho, kwa sababu yote yaliyotabiriwa yametimia. Kilichobaki tu kusubiriwa ni unyakuo, the rapture, ambayo itatokea muda wowote. Na unyakuo hautasikika kwa wale ambao hawana Roho Mtakatifu. Utasikika tu kwa wale ambao wamemwamini Yesu na kuwa na Roho Mtakatifu ambaye ndiye kengele. Kwa hiyo unyakuo utakapotokea, wataenda tu watakatifu, na kutakuwa na dalili yoyote hata eti jua litazima, eti kutakuwa na tetemeko la ardhi. Hapana, unyakuo unatokea muda wowote. Kwa hiyo jipange, mwana wa Mungu. Kwambie kama hujampa Yesu maisha yako, mwamini leo, bado hujatoka kwenye ganda hili la mwili. Langu jina naitwa Mabina Barnaba, na hii ni saa ya kweli na uzima. Barikiwa sana. Amen.